Uliona hapo?
Imagine my sister, my blood sister, wanapanga na mama kuua dad. Mimi ningependa sana umuite Pesh, muweze kumsanitize ili tujue ni nini endelea hapa.
Wewe ulikuwa uli go through simu ya Pesh?
Eh, nilienda through.
Na hiyo ndio uliona kwa simu that wana plan na mama?
Eh.
Hi guys, welcome to True KTV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. It has been a wonderful week, a wonderful day. Now it's a wonderful evening that ndo Mungu naye amesema utupea uhai na Mungu akazidi kutubariki. Director unasemaje? Ongea tu.
Moja ndio inawaka.
Oh, kama nini moja ndio inawaka. I think inafanya pia. Inafanya confirm tu hapo kwa mitambo zako huko, si tuko on eh? Si tuko on, tuko on. Tuko on director. So unasema tu nani?
Matilda.
Matilda. Last time mimi sikukuwa mlipatana director J, si ndio?
Yeah.
Hivyo ndo tunafanyanga kazi na still bado pia mimi naweza kusikiza, utuelezee maybe ni nini umekuja nayo si tukusikize. Juu umekuja ukituelezea wewe ulikuwa na sister yako wote ndio wote. Na nikakwambia nyamaza. Wacha tuwashe kamera ndo pengine utuelezee. Karibu.
Asante sana.
Karibu. Tuelezee Matilda.
Mimi ni Matilda, mtoto wake MCA.
Nakujua.
Nimetoka shule juzi, nimekuja nimepata nyumbani watu wametengana. Wazazi wangu hawayuko pamoja. Sasa nilifanya kuleta meeting hapa tukaongea dad, mimi na Pesh.
Wewe dad na Pesh.
Yeah. Sasa venye tuliongea, tulikorofishana sana na dad. Lakini sikufanya kwa kupenda kwangu kumwongelesha dad vibaya. Nilifanya hivyo ili nikaweze kupata maarifa yote. Kwa nini dad?
Endelea tu kuongea na wewe, director wangu hayuko sawa.
Kwa nini dad wametengana na mom na kwa nini familia yetu iko na makorofishano hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo ilibidi niende kwa kina Pesh,
Kwa kina Pesh ama kwa Pesh?
Kwa Pesh walikuwa wanakaa na mama.
Kwenye Pesh anakaa. Na mama. Wewe saizi unajua kwenye wanakaa?
Eh, najua.
Ukaenda ukafika huko?
Sasa vile nilifika tu Pesh alikuwa amenisaidia simu, tulikuwa hapo, nilikuwa nacheza game. Akaniambia nikae hapo. Sasa nikiwa tu na hiyo simu, Nikiwa nayo nikai go through, lakini vitu zenye niliona hapo si vitu nzuri.
Ukiwa tu na simu ya Pesh. Ni nini uliona hapo?
Imagine my sister, my blood sister, wanapanga na mama kuua dad. Mimi ningependa sana umuite Pesh, muweze kumsanitize ili tujue ni nini endelea hapa.
Wewe ulikuwa uli go through simu ya Pesh?
Eh, nilienda through.
Na hiyo ndio uliona kwa simu that wana plan na mama?
Eh.
Nikuulize, ningependa kuuliza. Mkito, I think there's a day mlikuwa hapa na Pesh na hamkuletana vizuri.
Eh.
Ni njia gani ulitumia kufika kwa Pesh?
Pesh tuliletana kwa kiasi, Pesh tuliongeleshana vizuri na nikakuwa niko against dad, najaribu kuside na Pesh, najaribu kumficha, lakini sikuwa nafanya hivyo kwa furaha yangu, nilikuwa nafanya hivyo Ndio niweze kujua mahali wanakaa na chenye wanaendeleza wakiwa na mama, sababu nimepata maarifa mengi kwa kuwa wameuza shamba na magari mbili ya dad.
Yaani ulifanya kiplani.
Kwa hivyo nilitaka kujua sana ni nini ingine wanapangia dad.
Sasa hiyo ndio ulikuja ikapatikana kwa Pesh wana chat na mama.
Eh.
Okay, in which way wana plan kumuua? Maybe yani venye ulipitia hizo through hizo text, wanataka kutumia njia gani huenda?
Walikuwa wanapanga kumkidnap dad. Pesh ajifanye ni mgonjwa ameshikwa mahali huko kwa msitu. Ampigie dad amkujie. Ndio dad akikuja akidnapiwe auawe.
Hivyo ndio walikuwa wameplan. Okay.
And can you imagine wanafanya hivyo ndio wachukue shamba babangu.
Hebu nikuulize, wewe kwenu wewe ndo last born.
Wachukue tu mali. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Na before that, before hii mambo yaanze kuhappen, mlikuwa mnakaaje kati ya wewe, Alex na Pesh kama sa watoto wa MCA? Nyinyi wote mlikuwanga mnakaa kwa kuelewana, kusikizana, ama kulikuwanga na hii ugomvi wa chini chini kama watoto wa MCA?
Hakukuanga na ugomvi yoyote. Ugomvi umetokea baada nimefika form 4. Eh.
Wewe sasa kwa hiyo familia ni nani mnasikizana sana?
Mwenye tutasikizana sana. Dad.
Mnasikizana na dad.
Yeah.
Na kwa wewe na Pesh na Alex?
Alex.
Alex ndo mnasikizana.
Yeah.
Okay. So we kenye unataka tuite hapa Pesh tumsanitize.
Pesh tumsanitize. Eh.
Swali langu lingine. Hii kitu umeambia babako?
Nilimueleza lakini hatukushikiana vizuri, akaniambia tutapatana. Nilimwambia nitakuja hapa.
Wewe utakuja hapa.
Eh, na nikamwambia naweza muita kwa uzuri.
So haujamuelezea kwa uzuri, hujamuelezea vizuri.
Naam. Sijamuelezea kabisa.
We? So what do you want to call Pesh?
The boy.
Pesh.
Kwanza tuanze tuite Pesh tumsanitize. Baadaye dada akuje.
Baadaye tujue ukweli ndo uite dad.
Yeah.
Na what if kama tuseme ungeita anaitwa nani?
Dad.
Ungeitwa dad akuje then uite Pesh. Will it work?
Hapana. Tuite Pesh kwanza ndio tukuwe na uhakika.
Uhakika.
Eh.
Sawa. Wewe una simu, si ndio?
Ah, sina simu.
Bado uko shule.
Yeah.
Shule inakupeleka aje?
Iko poa.
Shule iko poa.
Eh.
Yeah, hata nimetoa ni kama napigiwa na mtu but si, acha tufanye kazi kwanza. Unasema shule iko salama?
Shule iko salama.
Soma kwa bidii.
Ah.
Soma kwa bidii, sawa?
Haya.
Soma kwa bidii pia ukuwe MCA, utoka hapo ukuwe mtu mwingine tena, si ni ukweli?
Ndio.
Wacha tuta namba ya Pesh niko nayo, sitakusumbua sana. Namba ya Pesh niko nayo. We? Na wewe uko na akili sana.
Sasa lakini mbona mimi nashangaa hawajakosa chochote. Lakini tu wako against dad. Wanataka tu kuchukua mali ya dad. Dad aliwafanyia nini?
Asikusikie. Sasa? Hi Pesh.
Yes.
Ah, mambo sistangu.
Sana.
Hey, umenipotelea mbaya sasa wewe hata huwezi piga simu usalimiane. Mimi nikitoka ofisi pale.
Sana napigia after all the things umefanya.
Hakuna kuanga na salamu. Unaendelea aje saa hizi?
Uko fine.
Pia mimi niko poa penye niko. Na niko tu kwa ofisi tu. Naendelea tuna mambo madogo madogo hapa na mimi nilikuwa nataka kukuona tuongeleshane kidogo hapa Pesh. I think tulikuwa na wewe hapa last time. Hiyo siku ingine sikuwa wakati mlikuwa na sister yako.
Yeah.
But mimi na wewe hatujai kosana.
Eh?
Mimi na wewe hatujai kosana, si ni ukweli?
Eh, kweli.
Pesh, naweza kuona kidogo kama tu unaweza nipea time yako tupatane tuongee kidogo. Si eti tupatane privately. Ukuje tu nipate tu hapo kwa ofisi, nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Hebu nipe clue, nini unataka leo mko na nani ama nini unataka tuongee?
Leo Pesh niko peke yangu mama.
I hope si mambo ya familia.
Ah, hizi ni mambo tu zangu
Hebu iweke kando tafadhali.
Hata mimi siwezi kuitia mambo ya familia.
Yeah.
Kwa nataka tu tuongee tu privately, tupige story na wewe hapa hivi. Unajua sometimes mtu ukiona mambo haiendi vizuri you need company. Na maybe tunaweza advisiana, unipee moja mbili nami tu advisiane tuone watu wanaweza kaa aje.
Sawa, ngoja kidogo juu si zako huku na mama ametoka na sisi sijui pali yako. Wacha kuja nikaachie funguo za nyumba.
Oh, sister yako?
Eh.
Oh, sister mwenye mlikuwa naye hapa juzi?
Ya Matilda.
Oh, kama ametoka.
Kuna sijui amefika wapi. Ametoka like 3 hours ago. Oh, sasa lazima nimngoje, like siwezi mwacha nje. Unajua ni mtoto na hana simu.
Okay, haina shida. So akifika hivi na unajua nilikuwa nikuwe busy masaa fulani hivi. Huwezi angalia tu mahali waachie ufunguo ama place tu unaweza ona alafu wewe ukaa mtu malizane juu hiyo masaa ingine inaweza kuwa na clients.
Eh. Sawa, acha nipigie mama nijue anafika saa ngapi. Ndo nione kaa anaweza akikaa na kaa hakai sana nitajua place na nitaacha funguo najua place tunachanga. Hata si lazima niache juu tulitoesha. Maybe atapatana na sisi sawa, acha nipigie mama kwanza.
Okay, sawa, wewe fanya hivyo.
Ah.
Alafu niambie, but I think utamake.
Okay, acha nikwambie.
Sawa, haina shida. Mimi nimekungojea pesa.
Sawa, nakupigia like after 10 minutes nikwambie ipi na make ama sita make.
Okay, sawa, haina shida.
Okay.
Okay, thank you. We, hey, ananiambia atu umetoka kidogo.
Sikumwambia niki Nakuja, kutoka huko.
Kwa umekuwa huko?
Unasikia akisema ati ametoka kidogo, acha sister yangu, oh, sijui nini. Umefanya kuhepa tu.
Ah, nimemwambia natoka na nikatoka.
Na sasa hizi wewe na babako hamko in good terms ama mko in good terms?
Hatuko in good terms.
Na wewe unaweza kuwa shule unasomea nini?
Shule, first of all, I'm in form 4.
Wewe in form 4. Unatamani kuwa nani?
Me, I would like to be a judge.
To be a judge, eh?
Yeah.
You are the one to judge, to say, hey, today judge wanachajingi aje? Hey, mimi ni judge hapa, lakini we ungekuwa investigator.
Investigator.
Investigator unaweza piga ama DCI. Kuna venye umefanya uchunguzi bila yeye kujua mpaka saa hizi anaamini umetoka kidogo unarudi. You see, haizi jua anything. But anyway, wanasemanga unaweza kuwa na akili tofauti na kenye unasomea as long as wewe mwenyewe umechoose kenye unasomea. Mimi sitaki tuongee sana. Dad ulikuwa umeongea naye?
Ah, sikuongea na yeye.
Hamkuelewana.
Niliongea na yeye kitambo but nilimwambia nitakuja hapa. But sikumwambia kama atakuja.
Ukumwambia kama atakuja.
Eh.
So uko na maybe kitu ya kuongea pale kwa kamera, maybe kuambia mamako kitu anaendelea kufanya, ama maybe kuambia daddy kitu kinaendelea, ama kuambia Pesh kitu kinaendelea. Unaweza angalia hiyo kamera, maybe uite mam. Ukitaka uambie wote, uanze na mam, maybe uanze na dad, maybe any. Kama una feel kuongea pale kitu, mimi nimekuset free.
Mom, mahali uko tu. Mimi ningetaka kukuambia, at least change your attitude. Angalia mahali dada amekutoa. Hapo mahali uko ndo umeanza kumuonyesha madharau. Watoto watatu wote, sisi wote tulikuwa na amani. Wenye tu tulileta kisirani kisirani hivi tu ndio tumekosa amani. Dad, mahali uko nilikuongelesha vibaya last time. Naomba tu msamaha. Nisamehe, nilikuwa nafanya hivyo kwa ndio nipate maarifa, ndio nijue kile kinaendelea. I was so anxious kujua chenye kilikuwa kina happen. Patience, mahali uko, I'm not happy about you. You are not doing good.
Umemaliza? Yeah, unakaa kukariri mashairi. Si ndio? Umekariri shairi?
Kitambo sana.
Kitambo. Shairi gani uko nalo?
It was not a shairi.
Saizi hauna shairi?
Yeah, I used to do French.
French. Shairi ni kwa Kiswahili.
A poem.
Eh?
Poem.
Poem. Kwa Kiswahili inaitwa poem. Yaani kulingana kwa Kizungu inaitwa poem.
Kwa Kizungu. Poem.
Kulingana venye unaongea, yani unaongea kama mwimbi. Mwimbi yani mwimbaji. Mbona venye ameongea na in that hata Pesh ana call.
Kama
Hello.
Hey, Kito.
Yes, Pesh.
Kidogo nakuja.
Oh, unakam?
Ya, nimejiexcuse kidogo.
Oh, umeji excuse kidogo.
I hope hatukai.
Ah, sidhani kama tutakaa.
Okay, sawa.
Okay, thank you for showing up.
Thanks.
Okay, thank you. My people, we are doing what we born to do, and now it's our time. It's another time to sanitize another person in front of you through this investigator ama DCI at this moment. I think you will support us and you will pray for us as we go to sanitize Pesh. Wengi wamesema sana to sanitize Pesh, lakini it's now, hey, nisaidie.
Higher time. It's the higher time.
It's the higher time. Mi nimesema asanteni sana, sina lingine na sina budi kufikia tamati wa show yetu ya saizi. Nimesema asanteni sana, tupatane next time Pesh akifika. Bye bye.